Karibisha mama mkuu kwa neno. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahishwa na mashangilio yenu. Mnashangilia mpaka mtu unasikia kama unapaa. Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, Paroko Father Joseph Masenge, maparoko, mapadri, watawa na waumini wote, taifa la Mungu kwa ujumla. Nafurahi kusimama mbele yenu kama mwakilishi wa shirika la dada wadogo ambalo limebahatika kuchaguliwa kuja Makongo pamoja na Baba Askofu Msaidizi. Kwetu ni furaha kwa sababu lengo la shirika ni kutoa huduma. Kwa hiyo tunapoundwa au kuanzishwa kama shirika kwa ajili ya kutoa huduma na hasa kuhubiri habari njema kwa njia mbalimbali, iwapo tungekuwa hatuombwi kwenda mahali mbalimbali tungekosa kazi. Kwa hiyo inapotokea tunapata nafasi kama hizi, kwetu ni shukrani kwa Mungu. Hivi napenda kumshukuru Mungu kwa pamoja nanyi kwa nafasi hii tuliyopata, na hata nilipofika mara ya kwanza kuwaleta masista tulipokelewa vizuri sana na tuliwakuta WAWATA pamoja na wawakilishi wengine wakitusubiri kwa hamu. Kwa hiyo hiyo ilituonesha kwamba kweli tunahitajika. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Naomba nitumie fursa kama wanavyosema Waswahili siku hizi kwamba ukipata fursa itumie. Mimi nimepajua Makongo nilipokuja mara ya kwanza kwa ajili ya masista, nilikuwa sipafahamu. Kwa hiyo nafasi kama hii najua inaweza isitokee tena, mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninapopata nafasi hii napenda kuwashukuru sana waumini wote na hasa kwa baraka mliyopata ya kuweza kujenga kwa nguvu yenu kanisa hili ambayo ni ishara ya imani mlionayo juu ya Kristo Mungu wetu. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru hasa wanaume wa Katoliki. Sisi kama dada wadogo tunatangazwa daima ikifika mwezi wa 9 mpaka wa 10 kwamba kunategemeza dada wadogo. Baada ya tukio lile huwa natamani nipite kila parokia kushukuru kwa kile ambacho kimetolewa. Lakini kutokana na wingi wa parokia zilizopo siwezi kutoka parokia hadi parokia. Ninapopata nafasi hii napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana sana wanaume wa Katoliki kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa kwa dada wadogo. Sisi ambao mpaka sasa tuko 106, na katika uchanga huu bado shirika linahitaji kutegemezwa ili iweze kusimama. Hivi tunapopata msaada kama huo tunawashukuru sana sana na tunazidi kuwasihi msichoke, muendelee kujitoa kwa sababu kimsingi mnajitoa kwetu, lakini ni majitoleo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwabariki ili katika maisha yenu Kristo azidi na sisi tupungue. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuna wageni ambao wametoka.